Tena itarudi. Kuja tucheze. Hey, hey.
Mfringo jameni,
Rudi, rudi, Bwana amerudi. Oh,
na safari ya mwendo zake ya mwisho.
Tuimbie, tucheze, tucheze mama wetu.
Simama jameni, na simameni nyote kwa heshima.
Wale mitume. Mwendo, mwendo, ili ninifike. Mwendo, mwendo, ili ninifike. Mwendo, mwendo, ili ninifike. Nikawaone waliotangulia. Mwendo, mwendo, ili ninifike. Mwendo, mwendo, ili ninifike. Mwendo, mwendo, ili ninifike. Nikawaone. Majange tujibu maminga lagalak.
Yes, shangwe,
Haleluya. Imani ya watoto lazima iwarudie mitume.
makofi, vigelegele wapendwa, hatuna huzuni kwa sababu siku moja tutakutana naye.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haya, hata kule kando Roho ya Mungu imeshuka.
Glory. Haleluya. Zote hapa duniani. Hata Didmus ni msafiri. Pale kuwa ni makao yetu.
Sasa Bwana.
Vita vita turudi nyumbani. Viongozi wetu wote te hapa duniani. Iri hapa sio kwetu, pale huwa ni makao yetu. Fika mbingu karagar karagar.
Amen, asante sana. Wimbo mtamu, msafara ya mwisho sasa.
Tumalizie, tumalizie, tumalizie sasa.
Waamini sasa.
Haleluya. Kweli mwendo mwendo ili ninifi nikawaone waliotangulia. Mwendo mwendo ili ninifike. Mwendo mwendo ili ninifike. Mwendo mwendo ili ninifike. Nikawaone waliotangulia. Glory. Hallelujah. Asante. Asante jamani, kwa sababu ya muda tunataka tuseme machache ili tuweze kuachia viongozi wetu pia wapate nafasi ya kuweza kuongea na wananchi. Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa Kristo mising.
Najua kuna wale hawawezi kusikia Kiswahili.
Angataka na mita Kiswahili.
Sisi tuko mlimani hapa juu.
Kemita cha lakamani.
Hii kabila yangu ni watu ya mlima, wengi hawajui Kiswahili, lakini sasa tutawaeleza pia wasikie.
Biik kwani kibo lakamani. Menget chechang Kiswahili. Tena makemwachi konget.
Kwa hivyo nataka nichukue muda mfupi.
Kunya machana mboroindo nyenwachi.
Napenda kushukuru, niko mbele ya viongozi wa nchi yetu.
Akoro kongoi kamita taetab biko chikakitonoichi.
Hata nimefurahia sana mbunge wetu Didmus ako katikati mwetu,
Akoro kongoi mising Didmus nikakilekiti.
aweze kusikia mhubiri kutoka mlimani huko juu,
Kokas kine chito nyamta logoiwek lakamani.
mwenye Mwenye hajaona mataa hajatembea kwa stima.
Manawe manakastari na manaweza stima.
Kwa hivyo itakuwa ni jambo mzuri mzee Didmus usikie huyu mhubiri.
Makwek manda nanyu ni kas chichi mi kwamdai.
Mimi nahubiri injili ya zamani,
Amda no joki bagany.
sio mahubiri ya sasa ambayo unasikia pesa, maji, mafuta, kila kitu.
Mebara jabaraut. Nikase pesanik be nane tuguk alak tugul.
Mimi ni mhubiri wa Biblia hii.
Aye kwana mdaindetab Biblia.
Hii ndio kitabu inaita Constitution ya Wakristo.
Nili nikekure kine bwana kirute chekoromech.
Ni wiki jana mpaka sasa
Mining akoi kura.
Kenya iko inapambania mambo ya sheria.
Mite Kenya kitesetai kwa kirutik.
Kama hujui sheria usipatikane kotini.
Yamengete kirutik mewe nebo kit ng'alek.
Hiyo ndio mambo iko Nairobi sasa.
Ng'alek choto mite Nairobi.
Kama hujui sheria huwezi kufanya kitu chochote.
Yaimengete kirutikab koret. Meimuche yai kit age tugul.
Kwa hivyo siku ya leo mimi pia ni mtetezi wa Kristo.
Kunye basani baraut. Amtenangani boryet Kristo.
Najaribu kuonesha watu njia ya Kristo, sio njia ya kanisa.
Aborchine biik ko keldab Kristo. Mebore keldab kaniset.
Makanisa yako mengi, lakini jambo ambalo liko jioni ya leo, nataka mtoke hapo mjue Mkristo ni nani.
Mi kanisosiek kuchong'ech. Lene ng'olyot ne lekit kasarta baraut. Machong'ete ngat kene Mkristo ko ng'o?
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Amune samwai kunyoto.
Wewe ukisema wewe ni Mbukusu ambaye ni wajomba yangu,
Yo kemwa yekunyu lumindet ndo choto ko kamamani.
Mbunge Didmus, mimi ni mtoto wa msichana wa Bukusu.
Aye kwan lakwetab Chelumya.
Kwa hivyo nikiwa hapa mimi pia nakutetea.
Yamiten kani amun boriet.
Kwa hivyo mtu akijiita Mbukusu kama hajatahiriwa, huwezi kukaa nje ya Wabukusu, watakushika wakutahiri.
Konyo. Yakokurkei chito ne lumindet yamana kimuratan. Imuche mana ibur koretab lumek. Ke nami ake tilil.
Wabukusu wanafata mila zao.
Rubo lumeki karubo kwa.
Ikifika mwezi wa 8 wanatairisha.
Yakabuna asista arawetab sisit ke
Hivyo hivyo na makabila zote.
kunyoto ako kutwek tugul.
Lakini jioni ya leo kwa matanga ya mama wetu ambaye amesanya watu wake, maana ya matanga ni nini?
Lene kosolenye baraut. Abo metab jeishet lumo. Nekerut biik Met ne.
Ni watu wakuje wasikie mhubiri,
Kukwa biik kochek chito mdoindet.
wajue kwa nini kifo iko,
Konget kile mbinei mite met.
kwa nini watu wanakufa.
Ambinei beku biko.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondet.
Ni jambo muhimu watu wajue
Kito ni korom mising konget biko.
kwa nini watu wanakufa.
Ambinei beku biko.
Watu wanakufa kwa sababu ya dhambi.
Boku biko ng'alekab ng'okisto.
Ninakumbuka miaka ya 70 na kitu,
Asota kenyisiek chebo 70 ako ki.
nilikuwa mzima, miaka ya 80 naanza kuona
Kikaoitu kakaste.
watu walikufa wachache sana.
Kibok biko cheng'eri mising.
Lakini sasa tunapoendelea, kifo imekuwa jambo la kusumbua,
Lene ketesetai kokwek met kito nyeime biik.
kwa sababu tunatoka boma hii tunaingia boma nyingine.
Keng'ete kaitani kewete kaita age.
Imekuwa gharama kubwa kwa mwanadamu.
Kokwek nebo barak mising.
Na mzuri sisi wanadamu tuone tutafanya nini tushinde kifo,
Lene achek biik koi kekele sikewirta met.
kwa sababu kifo imekuwa kubwa.
Kuyo kokoit mising met.
Tufanye nini?
Keyai kole ne?
Mimi nasema jioni ya leo tumrudie Mungu, turudi katika neno la Mungu.
Amwani kasana baraut. Keketinakei Kristo. Ketinakei mite ng'olyondetab Jesu.
Mimi naomba Wakristo wenzangu
Asoyan Kristo mbanetab
tufanye tukue Wakristo wa kweli kweli.
Nyake Kristo chomanda.
Tuna kitabu yetu hapa ambayo inaweza kutusaidia zote tuwe kitu kimoja.
Kebona kitabu nyambi. Nyimuche kitoret echek tugul keik kit agenge.
Kwa nini nasema hivyo?
Amina samwai kunyoto.
Kuna wandugu zetu Waislamu wako Kenya mzima, lakini wao wanashikilia utamaduni wao.
Mi mbanetab ya Waislamu. Mite Kenya tuguk mugul. Ndene kasa cheko neiburtoi.
Hawajali wakiwa Nairobi, hawajali wakiwa Mombasa, wanashikilia mafundisho yao.
Mengen kile mite Nairobi. Mengen kile mite Mombasa. Namchin achek kanetaiwekwa.
Lakini mtu ambayo ana shida
Ndene chini bole nyalilda.
ni mtu anaitwa Mkristo.
Kuchiran kekure Mkristo.
Wamechanganyikiwa, hata wajui wafanye nini, wakati ambapo wana katiba yao.
Kikuburuchaka. Mengen bokole koyai kole ne. Yobonda kirutek kwa.
Si hii Biblia ndio katiba ya Wakristo?
Biblia ini kirutekab
Kwa nini hii Biblia haiwezi kufanya sisi kuwa kitu kimoja?
Amune mayai keeku kit agenge.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondet.
Katiba ya Kenya inafanya Wakenya wote wao kitu kimoja.
Kirutekab Kenya. Keye biikab Kenya koek kit agenge.
Kwa nini sisi Wakristo hatuwezi kuwa kitu kimoja?
Mbuna achek Wakristo. Kimebe makeeku kit agenge.
Nataka nisema shetani alitushambulia.
Amache kemwa kole kichutech kiprofeshondet.
Lazima turudi tusome sheria yetu.
Keketkei kekas kirutek cho.
Sheria yetu inasema nini?
Mwae ne kirutek checho.
Tusome sheria ya neno, kwa sababu tusipofanya hivyo, siku inakuja itakuwa kama vile iko Kenya.
Nyakesoman kirutekab ng'olyondet. Kuyo kamekei kunyoto. Kait besiet. Kokerkeit kuyo kemite Kenya.
Leo hii mambo iko kwa sheria.
Miten ng'alecho tugul nondo kirutek.
Haijalishi wewe ni rais, Sheria itasimama mbele yako.
Mabete kile yeku Haki na mimi ng'ai Amache amwau chito Biblia hii kokoche tayangu kosene wakati leta Kikemwa kile ne
Nataka nikuambie mtu wa Mungu, hii Biblia itasimama mbele yako siku ya hukumu, kwa sababu ilisema nini? Chochote kiliandikwa hapa, hakuna kuondoa, hakuna kuongeza.
kit age tugul kikasir makinomdoi ama kichuchuye etabia chepia totino ng'olyondono mi kitabuni yu
Ndugu yangu, dada yangu, fikiria jambo hilo. Hii kitabu iko hapa na inaandikwa kwa lugha ya kila mtu.
akikesire kutitab chi age tugul kesimana kemwoe akutoretin yei achek kwa Kristo hii kemwoe kima Kristo mbini
Enda soma kile inasema na Mungu akusaidie. Sisi Wakristo tunaosema Yesu alikufa kwa ajili yetu, wengine wananyang'anya watu pesa, wengine wanadanganya watu.
ala kono manana pesanik ala koberbere biik ayin bi Kakamega koberbere age kile latieng'ung nyibunyondeng'ung
Juzi kule Kakamega, mmoja akadanganya mwingine ya kwamba jirani yako ndiye adui wako. Huyo kijana akaamka na panga na kwenda kukata mtu na maisha.
kong'et wero ango kitam chito kowany
Kweli Yesu aliwahi kutabiri mambo ya uchawi?
kikung'or Yesu ng'alekab
Kina Petro alitabiri mambo ya uchawi?
ara king'or ng'alekab somsik pamana cha Wakristo ng'alek cho chebo sasik
Hiyo sio mambo ya Wakristo, hiyo ni mambo ya wakora. Wanadanganya wa mama zetu ya kwamba bwana yako anataka kuoa, ya kwamba bwana yako sijui namna gani.
iberberi chepyosok cho kole mache kesho bondeng'ung kole bondeng'ung kita kule ne iberbere biik kekwache wa Kristo
Wanadanganya watu. Sisi ni Wakristo, katiba yetu iko hapa.
kirutek chechachak mito yu
Bwana wetu asifiwe sana.
kikata mokoriondenyo
Katiba hii inasema kuna maji ya kuuza.
mwae kirutek
Iko maji ya kuuza kwa hii katiba?
mito yo mite Jesu manwa yu
Kama iko, kuja hapa unisomee. Ukisikia jambo linahusu pesa,
yo kekas chito neking'olole pesanik
toroka haraka.
wisa mwayo
Ukisikia mhubiri anaitisha pesa, toroka haraka.
yo kekas amdoindet pesa wisa mwayo
Yesu alisema nilikuja duniani kukomboa ulimwengu
kianyo kiararach koret
na nimewapa bure, peaneni bure.
kiakochi buch kokoito nobo mami kiyekiondoi agenge
Hakuna kitu ya kuuza hata moja. Bwana wetu asifiwe sana.
kikata mokoriondenyo leche Wakristo chamwololchine
Jamani wa Kristo, nawaambia Kristo anakaribia kukuja.
lekit Kristo kucho yo isomane Biblia kimwa Biblia kole yo kata biikab Israeli kaketchigei koreng'wa
Kama wewe ni msomi wa Biblia, Biblia ilisema mtakapoona Waisraeli wamerudi nchini mwao, tambueni siku za Bwana zimekaribia.
batokas kene mokoriondetab
Sasa hivi Waisraeli wako nchini mwao na wanaanza kuonesha nguvu ambayo Mungu aliwapa.
mito Waisraeli koreng'wa kebor nguruk chekikune yeyin mami chi nemoche koyonde Israeli
Hakuna mtu anaweza kusimama dhidi ya Israeli. Hiyo ndio kwa sababu wametingiza dunia yote.
yome yokase kosumsim koret tugul amune
Kwa sababu gani? Mungu alimwambia Ibrahimu, nitabariki wewe na watoto wako.
kimwachi yein Ibrahim maberurin ko lagokuk kunyo lagokab yein kokekeita asista nyakesiman kirutek asoma kit age tugul kekesmanakei kekonbo kirutek cho kekas mwae ne kirutek
Kwa hiyo watu wa Mungu, tumechelewa. Turudi kusoma katiba yetu. Naomba kila mtu turudi tusome katiba yetu, tuone katiba inasema nini, kwa sababu tumeonea Kenya.
kuye kokekase Kenya
Bila katiba huwezi kufaulu.
kemeberete kirutek metesetai kikasa mokoriondenyo
Bwana wetu asifiwe sana. Sikajakwa ilikuwa atolewa haraka, lakini mambo ya sheria iko pale, wanafuata sheria.
kometo kinamda Gachagua ret agenge ndenya mite kirutek yoto kerubeti kirutek
Hakuna kitu utafuata bila sheria.
mamite kemenyoru mate kirutek una achek Kristo mite kirutek cho yu hakuna chi nekumuche kokoito mbolo kikasa mokoriondenyo kimwa ine Yesu kanyawe kunyata ret agenge amache abakokwa kandoik kenang'erchi kakiepchi amdoindetab lakam kikasa moriondet
Imekuwaje sisi wa Kristo sheria yetu iko hapa na hakuna mtu anajaribu kuangalia ndani? Bwana wetu asifiwe sana. Yesu alisema nini? Wacha niende hivyo kwa haraka, sababu nataka niwaachie viongozi wetu, lakini nafurahi Dilmas amesikia mhubiri ya mlima. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi naangalia magari na mataa huko chini, lakini tuna maneno ya kuambia watu.
kasa akwek karin ako karinik lene kebone ng'alek chekimwochini biko kikasa moriondet kebone ng'alek chekimwochini biko
Bwana wetu asifiwe sana. Tuna maneno ya kuambia watu. Hatutaki watu wa Mungu wadanganywe.
kemoche mana lagokab yein kiberber
Bwana wetu asifiwe sana.
kikasa moriondenyo mite yet age
Iko mahali ati ubatizo unapigwa viboko 40.
kene sikebatisanin kelebin kupchuwak 40 kene kaborunet noto nebo batisanet yo kekas Biblia mboli menyoru ng'alecho
Ati hiyo ndio ishara ya ubatizo. Ukiangalia kwa katiba ya Biblia hauipati. Unapata mahali pengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi.
inyoru alda age kule alak kuye kule leche wa Kristo
Jamani wa Kristo, baada ya kukua na masomo hii na hatuwezi kuona hii Biblia na kuona Mungu anataka nini.
yo kosoman kuni amebore kimuche kekas Biblia ini ne mache nei kikasa moriondenyo mi kit nekimwa Yesu
Bwana wetu asifiwe sana. Kuna jambo Yesu alisema, walimuuliza kuhusu ndoa.
kikeng'alale kurtake kokesiet kikaba ketebe
Alipoulizwa akasema mwanamke amefungwa kwa mumewe,
komwoe kole kirat kor kitandet kikeret kor kitandet
wakati mume wake angali hai hawezi kuoleka.
yoto kosobot bondet imuch ambana kwo koto
Tukisema tukuje na sheria hiyo, watu ngapi watapatikana wanaenda?
Yakamwa kepanda kirute choto. Ng'o chito kole makba.
Kwa sababu wamama wengi wameolewa mara 3, 6.
Kuye chepyosok alak kikiba taret somok.
Na hii katiba inasema unaoleka mara moja.
Nda kitabu ni iwendi ko taret agenge.
Hata wajomba yangu wa Bukusu, ilikuwa mtu akioa mke wake analipa ng'ombe 13.
Mbo kama mane rubet. Yakemut kiro korkenyi. Koito tuga 13.
Mtu yeyote angeweza kukaribia huyo mke.
Kimemi mwisho chi kile chicho.
Hiyo ndio vile mababu zetu walikuwa, hiyo ndio vile tulisikia.
Kunyoto kiu choto makuko. Kunyoto kiipchi.
Lakini nashangaa leo hapa Chwele, mke ya mtu anaozwa mara mbili, tena hata anaozwa na mchungaji, na katiba ya Mungu haikubali jambo hilo.
Tena betwaru ra. Yetwere yu. Korketab chito kiba taret aeng. Kikeba chakoi. Nda ng'olyondetab yeit machame ng'olyondo.
Nawaambia turudi kusoma maandiko, kwa sababu siku ya mwisho hii kitabu ndio itasimama mbele yako.
Kono oketinakei kesoman sukul. Kuya bachetab bananda. Nino ko yonye taeng'ung.
Hakuna kitabu kingine.
Mami kitabut age.
Kitabu ya kanisa yangu haitasimama mbele.
Kitabutab kanisa man mako taita kona.
Hii
Kitabu ni nyitinye tui.
kitabu nyeusi inaitwa Biblia.
Nikekure Biblia.
Haya ndiyo tabia na mwenendo ya Wakristo.
Katabut akon beta ku Kristo chu.
Na Wakristo wana mababa zao, ni mitume.
Ndawa Kristo bwana makwan. Kayoki.
Hao ndio walianzisha Ukristo kule Yerusalemu, wakaandika Biblia mzima, wakasema mtu asiongeze, mtu asiondoe, vile imeandikwa wacha ikae hivyo.
Choto kitou Kristo. Ami Jerusalem. Kesir Biblia tugul. Kemwa matesi chi. Amechuchuch. Kuya kikesir kitabu kunyoto.
Kama imesema mwanamke hawezi kuwa mhubiri, wacha ikae hivyo.
Kemwa mayeku korket amdoindet kitabu kunyoto.
Mtasimama na Waislamu siku ya hukumu.
Moiyo ako Waislamu Maiyo yang mau ng'oliondono.
Siogopi kusema jambo hilo. Mtasimama na Waislamu siku ya hukumu.
Maiyo ako Waislamu bachet kakoitoet.
Waislamu hawaruhusu wake zao,
Machame ko Waislamu ko.
hawaruhusu wake zao.
Machame jeno ko Moyo Biblia kunyoto.
Na hii Biblia inasema hivi. Soma Timotheo, Timotheo wa kwanza 2, andika chini kuanzia 8, utapata Biblia inasema siruhusu mwanamke kumtawala mwanaume.
Semana bana Timotheo. Timotheo ni bataita. Waislamu kichake sisit. Machamchino korket. Kubaita murenet.
Huwezi tawala mwanaume.
So, me ibaita na murenet.
Mimi nakaanga na kulia na kusema wapi wapi Elija?
Aburana ngarire. Akamwana. Anyo Elijah.
Elija nilimuona Kimilili miaka ya 70, ilikuwa mwaka ya 80.
Kiakas Elijah kenyisiek 70. Ki mwaka 80.
Angeingia Kimilili town hivi, wamama walitoroka.
Ndaki John Kimilili kilenji kimwae chepyosok.
Didmus sijui ulikuwa rika gani siku hiyo.
Kitiana yoto Didmus.
Niliona huyo mzee alikuwa anasema wamama wavae vizuri, na ukisoma kwa Biblia inasema hivi, wamama wavae vizuri.
Kiakas bondono. Kolachkei chepyosok nyekaram. Kemwa Biblia komwoe kunyoto. Kolachkei chepyosok nyekaram.
Waislamu wanafanya hivyo na wako Nairobi.
Waislamu kiye kunyoto. Ak miten Nairobi.
Wacha kutuambia ati maendeleo umekuja, ati hii ni .com.
Kamwa kile kacha bandap tai. Kele .com.
Waislamu pia wako kwa .com, lakini wanashikilia imani yao.
Kele ichek .com. Ndio namchin kairinaenyi.
Mwanamke afiche uchi wake, kwa sababu mwanaume akiona mwili wa mwanamke, hata Dismas akiona mwili wa mwanamke, akili yake inapotea.
Kouch korket bornyi. Kuya kakas murenet bortab korko. Wakakas Didmus korket. Cham kobol ng'ometet.
Sisemi uongo.
Mamwae ng'winan.
Ndio Yesu akasema nini?
Komwae Yesu.
Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye.
Nyokese korket ako kakomachi. Kokayai maktaet akoi ine.
Sasa Biblia ikaamuru nini?
Komwae ine Biblia.
Wanawake wafiche uchi wao.
Kuuch borwekwak.
Ninajua Kenya inasema mwanamke nguo ni haki yake, lakini niko naongelea mwanamke Mkristo.
Angen ile Kenya mwae kole amite ang'alale korket
Mwanamke Mkenya, sina shida na wewe, wewe fanya vile unataka, lakini kama unatarajia kwenda mbinguni lazima ufanye kile Biblia inasema.
nyebo Kenya chebo ngacha chole chome Kene imeche iwe karam iyai kwemwaita Biblia.
Hii wanawake wa siku hizi hawaongei, lakini wanawaka tamaa.
Ndene kui mang'alale bichoto. Ndene korukab
Mwanamke aliumbwa kwa namna ya kutamanika.
kikitany korket sikecham.
Mwanaume akiona mwanamke mwili wake anakuwa mjinga, anakuwa kama mbwa.
Yo kakas murenet korket cham kibarbarit kerkeitu ng'ok.
Ndio Biblia ikasema nini?
Komwa ine Biblia.
Mwanamke afiche uchi wake. Hiyo kwa wale wanaitwa tu Wakristo.
Kuuch korket bornyi. Cho kekure na Kristo.
Kama sio Mkristo, kama ni Mkenya, fanya vile unafanya.
Yo meku Mkristo, yo yeku Mkenya, yaya oliyaitoi.
Lakini wewe ambaye ni Mkristo, siku inakuja tutasimama na wewe mbele cha kiti cha hukumu, na watakuambia Pastor Jamazo alikuja Chebichi hapo, na hata mbunge Dismas alikuwa hapo, ulisikia kile alisema.
Inyinya yeku Mkristo. Itu basiet. Makiyokoni basietab Kenya ama kumwa kole. Yo kichoni chama chama. Makile kimite Didmus yo. Ara kikas chekimwoi.
Kwa hiyo toka enda mkono hii.
Bas ngeta chewo maye kichoto kunyoto.
Hayo ndio itakayotendeka, na sitaki uende upande huo, kwa sababu hiyo ni kifo ya hatari.
Amameche iwe yoto. Menyo nyungwa.
Afadhali kifo hii, kwa sababu hii inakuhamisha, unaenda mbele za Mungu.
Karam meni. Iui iwendi taetab yein.
Jamani wa Kristo, kwa sababu Waislamu hawako hapa, naongelea wa Kristo.
Leye biikab Kristo. Kui mamito Waislamu yu. Aye ng'alale wa Kristo.
Yesu anakaribia kukuja.
Lekit Yesu kucho.
Kwa hivyo toka kwa dini yako, mimi nitoke kwa dini yangu, tuamini Biblia.
Kunye ng'etena dini ng'ung. King'etani dini nyu. Kechamta Biblia.
Ikisema hivyo wacha tuamini.
Ndakamwa kunyon nyakecham kunyoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'oliondenyo.
Biblia na mila ya Wabukusu ya zamani haipitani.
Biblia ko kanabutikab nomek makeitegei.
Biblia na tabia wa Saboti ya zamani haipitani.
Makeitegei kwa chebo sabutik.
Lakini hii ni tabia ya mzungu,
Ndene bo chumbek.
tabia mbaya sana.
Kanabutik chemioto.
Lazima tukatae.
Karchech ko ketai.
Tuko nyumbani sisi, hatuko Nairobi.
Kemite kama kemite Nairobi.
Lazima tukatae, tulee watu wetu kwa njia nzuri, tupate hata watoto ambao watakuwa viongozi.
Karam ketai. Kerib biik chomikene nyekaram. Kenyoru maliok makwek kandoik.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'oliondenyo.
Nyinyi wamama wa saa hii, sijui watoto wenu watakuwa namna gani.
Akwek chepyosokab rauni. Mangen mawina lokokwok.
Warudisheni kwenye neno.
Koketino wondo ng'olionde.
Hawa kina Dismas na hawa walikuwa watoto wa mama ambao hawakuwa wameenda shuleni, na ndio waliwalea, ndio wamekuwa viongozi.
Kilokab kimanabo sukul kana cham koribu kwa kandoik.
Lakini yako hii mama ambaye haupati nafasi kukaa na mtoto yako, haukai na mtoto yako, unazunguka kila mahali.
Ndene nyingi nyememwochi boroindo iburo lakwet. Meburo lakweng'ung. Imachati batoto Amwa Biblia kole wakanyana lakwet perperietab kamat.
Na Biblia inasema mtoto akiharibika ni ujinga wa mama yake. Kwa nini iseme ni ujinga wa mama yake?
Amune ikeni perperietab kamat?
Mungu aliumba mama alee mtoto.
Kitanye in chepyoset kurib lakwet.
Soma Biblia hii inasema nini?
Kosimana Biblia ini. Mwae ne?
Kila mfalme aliyefaulu katika Uisraeli walitaja mama yake, hawataji baba.
Boitoindetab kitestai ambo Israel. Kitole kamat. Ketole mana babanyi.
Baba alikuwa anaenda kutafuta,
Kiwendi botet kokichengso.
chakula.
Kokicheng amik.
Siku hizi wanasema tunafanya pamoja.
Ndarar kemwa keichitosi.
Haikukuwa hivyo kwa Wayobo, haikukuwa hivyo kwa Wabukusu.
Unyalo nyamu Kima unyamulume chumare.
Mama alikuja na kukamua ng'ombe ya mzee ndiye akuheshimu.
Kiona che kaiteta bondet. Konyite.
Unataka kuwa kuheshimu na hujaleta kitu nyumbani.
Imache kekonyit ama kicha.
Lazima mwanaume uwe mwanaume.
Kene murnet yekuna murnet.
Unafikiri sisemi Biblia?
Isore mang'alal Mwa Biblia kole
Biblia inasema mtu asiyetunza wa kwake ni mubaya kuliko kafiri.
chito nyakamarib kanyi. Kumian nyo
Mwanaume ambaye haleti chakula kwa boma hata hapati kwenda kanisani.
muren nyamaibu mamache makwo kanisa.
Unaenda kanisani kufanya nini?
Iwendi kanisa koyai amwae Biblia ini.
Na hii Biblia inasema mtu ambaye aliishi boma yake ni mubaya kuliko mkafiri.
Chito nyamabae kanyi. Kumian mising
Hiyo iko kwa constitution ya Biblia.
Miten chon bo kirutikab Biblia.
Hiyo iko kwa Biblia.
Miten une Biblia ole.
Kuvaa nguo ya kuficha uchi iko kwa Biblia.
Kilachira ni correcting miten une Biblia.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'oliondenyo.
Juzi nilikuwa Namwela,
Chamito akinanu.
tukazika mama moja.
Kemu chepyoset age.
Maiti maiti. Watu wanaingia kwa mochari, wanapaka maiti rangi kwa mdomo.
Mushonde Bendi biik mochari. Kenyorchi
Niliangalia na kunyamaza.
kiarotote en
Wanataka hata kuweka bangili kwa masikio.
Kemache kikochi bangili So amwa wet kole.
Nikasema dunia inaenda wapi? Sasa maiti imenuka na wanaweka rangi kwa mdomo.
Chito nye kakobong. Makikochi kesal kutit.
Sasa akienda na hiyo rangi mbele za Mungu,
Ndakawete ng'alechoto taitab yeini.
si mumemtupa motoni kabisa.
Arande kowiro ole bo mabanak.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'oliondenyo.
Mimi nahubiri injili ambaye itakusaidia wewe na nyumba yako.
Amde logoiwechu. Nyokotoreti kinyini ak kokong'ung.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'oliondenyo.
Mimi nahubiri injili ambaye ni ya katiba yetu.
Amde logoiwechu. Ndanyate kirutik cho.
Wakati wa katiba iko nafika, hata ukikataa kusikia hii katiba, siku hiyo itafunguliwa.
Mi bitosietab kirutik. Ngap ketai ng'alekab kirutik chu. Ak bitoshonoto makeyotun.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa ng'olionde.
Leo hii Kenya katiba inafunguliwa.
Raut Kenya keyote kirutik.
Ukikosea moja, kesi yako inaenda.
Yo kekustachi agenge keyotin.
Kwa hivyo kila mmoja ukipata kina Dismas walifuata sheria ili hatua yao isiharibike, wakahakikisha wanajaribu, lakini bado wanachunguzwa, wanatafuta mahali walikosea kidogo, warudishe nyuma.
Kesem matinde makirut sheria. Sasa nimemara nyala kichelo kwa. Shia mo na shia. Tena de ki kechenge noche kinyeran. Sikete keket Ya mi kunya ng'alekab Kenya hii.
Kama iko hivyo kwa mambo ya Kenya na kwa hii Biblia,
Ne Biblia kitia kustautek.
unafikiri inakuwa mchezo?
Isorene tiseti.
Kile Biblia imesema utakutana naye.
Yemwae Biblia ndiyo.
Biblia imesema wanawake wafiche uchi wao.
Mwae Biblia kuuny chepyosok
Wanawake wa Kristo peke yao wafiche uchi wao, kwa sababu siku hiyo tutasimama na Waislamu.
koruk chebo Kristo baten. Kuuny kei. Yone mako yonya kwa Waislamu.
Jamani, watu wa Mungu,
Lenje biikab yein.
nataka nimalize.
Amache awong'u.
Nimefurahi kwa sababu kiongozi wetu ako pamoja nasi.
Keng'ara chati kuimite kandoindenyo.
Dismas, ni sawa sawa?
Dismas Karami, kongoi karam.
Sawa sawa. Nataka pia usikie neno la Mungu.
Mache keipchin ng'olyondetab yein.
Nataka Mungu akusaidie uishi miaka mingi.
Mache kitoret yein kenyisiek chechang.
Ukitaka kuishi miaka mingi, heshimu watumishi wa Mungu.
Mache kenyisiek chechang. Konyita biikab yein.
Ukisikia Chemeso ametoka, wewe tulia.
Isisigei.
Na sitasema Mungu saidie hiyo kijana.
Mekor mamwa kole toreto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kikata Kristo.
Usikubali mambo yao Dismas, watakuteremsha. Ukisikia mahali Mungu iko, tulia.
Yo kekas yein Mungu toretin yein yo.
Mungu atakusaidia katika mambo yako. Mungu ni kama baba yako ya kukuzaa.
Yeini ku konyi imuche mara ibet imeny memuche mwae ne Biblia.
Huwezi kupita baba yako ukaishi, huwezi. Kwa sababu Biblia ilisema nini? Mtoto asipoheshimu baba yake amelaaniwa.
Yo kamakonye lekwet babanyi kikuchi boko.
Watoto ya siku hizi hawaheshimu wazazi wao, hawapeleki sukari kwa wazazi wao.
Lokab raun makonyite sigikwak. Maibe sukaruk kap babanyi.
Unafikiri baraka itatoka wapi?
Makichonana berurto.
Lazima umwangalie baba yako.
Karam ikas babung.
Mungu alisema ukitunza baba yako utabarikiwa mahali popote utakapokuwa.
Kimwa yo kerib babung komeberuroksei. Oldo age tugul olo mewe.
Kwa hivyo jamani, ningekuwa na maneno mengi,
Kunyele ye. Lakini ng'al chechang.
lakini jamani, nasema Wakristo turudi kwa katiba yetu.
Ndene le yamwae kole Kristonik keketinakei wolibo kirutekcho.
Wacheni mambo ya makanisa haya yanayofunguliwa usiku na mchana.
Mabakaitana ng'alekab kanisosiek. Cho kiyote kwemoi kwapi.
Ingine wametumalizia wake zetu.
Kewany alake korukcho.
Mtu anaenda na mke ya mtu mwingine na kesho anakuja anasema Bwana asifiwe.
Wendi ake korketab ake. Ndamune kumwane kikasa Kristo.
Wacha nikwambie leo, kama ulionja bibi ya mtu, hakuna mbinguni unaenda.
Kanyamwaun raun. Yo kicham chepkorketab chito. Mami barakut nemewe.
Wacha kuhubiri,
Mami. Mami.
wacha kuhubiri.
Meapta logoiwek.
Na kama ulikuwa umefanya hivyo, unajua sheria yenye iko hapa Dismas, wanasema kama umeenda na mke ya mtu, inabidi uende umwambie bibi yako na ukuje na bibi yako kwa huyo mjamaa, mwambie bwana, mimi nilikula bibi yako.
Ndo kiyai kunyoto. Ngata kirutek mito yu. Idima. Yo kewete korketab chito age. Moche imwochi korkeng'ung ak imwochi korkeng'ung amu tilyanata kewe. Ani kiam korkeng'ung.
Hiyo ndio msamaha peke yake, hakuna maneno ingine.
Yoto ile kenyoun kat konai. Mamito ng'alek alake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kikasa Kristo.
Hakuna maneno ingine.
Mami ng'alek alake.
Mimi nasema hiyo, hao wahubiri hawasemi.
Amwani choto. Mamwae amdoindet alake.
Sasa sitaki kesho ufike huko wakukatae kunyosha.
Mache mutai kutain. Bas bakaitan.
Enda na bibi yako kwa huyo mjamaa, akishika panga sawa.
Wona ko korkeng'ung amu tilyana yo kanam panget karam.
Ukristo ni ngumu ndugu yangu.
Huyu Kristo ne tabia.
Wewe usienda kanisani, kaa nyumbani tu.
Uweti kone kanisa.
Ukristo ni ngumu.
Huyu Kristo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondet.
Kama sisi tunaambiwa mwanamke akivaa nyama yake ikiwa nje, alafu mtamani, kwa sababu hiyo ndio shida ya wanaume.
Yo kemwochi achek Yo kelachkei korket kutoka banyek. Akimach. Kuye nyalildab murenik noto.
Mwanamke akipita tu unasikia oyo mkaziwana, oyo mkaziwana, kwisha, walikwisha wote.
Yo kaita kusop. Bong'o korkoni. Bong'o korkoni. Kikubok tugul.
Sasa na Biblia inasema nini?
Mwae ne Biblia.
Wamezini tayari.
Kikiyai martaet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kikasa mokoriondenyo.
Jamani, wacha nimalizie.
Ndaiye. Nyawany kole.
Turudi kwa katiba yetu. Katiba iko hapa.
Keketinake kirutek. Mi kirutek ab yein yu.
Ubatizo halisi iko hapa.
Mite batisanet nebo manda yu.
Sasa ubatizo ya kiboko, unapigwa kiboko 40.
Batisanetab kelebe chito kiboket.
Tuingie hapa, mitume walifanya namna gani?
Kiyai kunyoto lepkei yu.
Wabukusu wanatairisha namna gani?
Wose kila ne Kee kila ne.
Wanafanyaje? Bwana yetu asifiwe sana.
Kikasa Kristo.
Nataka niseme hii nikimalizia.
Amache amwai kole awaindoi.
Wanasema watoto wanazika wazazi.
Kole muiye legok sigik.
Na iko watoto siku hizi hawaziki wazazi wao.
Amete legok rabashoshechu. Mamuiye mbakwan ndo sigikwa.
Mzazi wake akifa
Yo kama sigindet
anaanza kuchangisha pesa. WhatsApp imekuja.
mi kit kibore WhatsApp.
Dakika ya mwisho huyo kijana hajatoa hata shilingi 10.
Tabanda maneno werata nya siling 10.
Marafiki yake wametoa pesa.
Akenam choronok.
Sasa wewe umezika baba yako kweli?
Ara kemunying babung keny atkinye kimawunyo.
Zamani haikukuwa hivyo. Inatakana hii boma izike huyu mama.
Moche tot kainenyi kumuit checha.
Sisi tukuja hapa tukule.
Kekwa chechek chomishe.
Kesho tukuja ng'ambo hiyo.
Kekwa tun bikono.
Wanaume walizaliwa kwa hiyo boma 12.
Kikesich nekatanya biko 12.
Hao pia naambia msichana, wewe leta ng'ombe, wewe leta ng'ombe, wewe leta sanduku.
Mwana chebo korona chebo teta, korona ni teta. Korona sandukut.
Wageni ya mama ambao ona vile wamekuja.
Torokab chepket anda ole keburto.
Lazima uweke mkono yako kijana kwa mazishi ya wazazi wako.
Ikochi naung'ung iwo nebo biikab Yo kameyai kunyoto meberuroktosi.
Usipofanya hivyo hautabarikiwa. Nataka tu nisome neno na kufunga.
Amache wich baadaye asiman ng'olyondet.
Soma Mathayo 25.
Siman Mathayo 25.
Nisomee ndugu kwa haraka.
Manwa nebo arabaret agenge.
Tunafunga.
Mite kekere.
Nilitaka Dismas asikie neno.
Kemoche kekas Dismas kongen ng'olyondet.
Unajua kuna watu Dismas wameingia hapa.
Mite biik chu kwa yu.
Tayari tulikuwa tumetangaza mchungaji anakuja. Wamekuja na kusema Dismas amekuja. Kwa hivyo toka kando. Nikaambia usilaani kijana yangu. Wacha kulaani kijana yangu. Wacha haraka yako. Tunahitaji Mungu.
Kwa hivyo mimi nimeshukuru na nasema Mungu akubariki. Mungu akulinde kwa kazi yako. Bwana wetu asifiwe sana. Soma hiyo kitabu tukimaliza.
Mathayo Mtakatifu 25 mstari wa 14.
Inasema nini?
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mara yule aliyopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Ndiyo.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Amen. Wacha tukome hapo.
Amina.
Wacha na tuombe, tunaendelea kumaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana, nasema asanti kwa ajili ya mazishi hii ya mwenda zake Sister Mary, ambaye tazama ameleta wageni wake ili wasikize neno lako. Naomba ya kwamba watakapoondoka mahali hapa wao na neno ambalo watajifunza maishani mwao, na ninaomba ya kwamba wakumbushe wote ya kwamba lazima turudi katika imani ya kimitume, turudi katika mwenendo ya zamani, turudi hata katika hali yetu ya Kiafrika ambayo haikukuwa mbaya, kwa sababu hali ambayo mzungu ameleta imetupotosha. Baba, ni asanti, bariki neno lako ninapomaliza nikisema Baba, utatuendelesha hadi tutakapoweka mwili katika mahali pake. Asante kwa kusikia maombi, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Namalizia kwa kusema hivi.
Awonya mwoe kole
Kila mmoja amepewa talanta.
kikochi chata kandokonik kiy.
Chunga talanta yako.
Ribo kikekonin.
Umeitwa kuwa mhubiri, chunga talanta yako.
Kikekonin iyeku kandoindet, ribo.
Umeitwa kuwa mfalme ama kiongozi wa watu, chunga talanta yako, kwa sababu utaulizwa kesho jinsi ulifanya.
Yeku kandoindet kandoindetab biko, ribo boroing'ung. Kuyema ketebenin tun ole kiyaite.
Kwa hivyo watu wa Mungu, sina wakati.
Kunyo biikab yein matinye boroindo.
Nilikuwa tu na uzito hii ya kwamba mrudi msome tena Biblia na muangalie hawa watu wanaowafundisha.
Katinye boroindo mising Kosoman aswa Biblia. Akwakas bicho inetok.
Kama hawasemi kulingana na Biblia, toroka mbio sana, kwa sababu hawa ndio Wakristo wa uongo.
Yo momwoe kurupto ka Biblia. Mwe wisa. Kuchoto amta longo inan.
Toroka haraka sana na ukimbilie Mungu.
Aret agenge kabisa. Akile bati yein.
Jamani, kwa sababu ya wakati, Mungu awabariki, Mungu awalinde.
Le jemba asista ki. Koberok yein. Koribok yein.
Niwekee wimbo wangu, na itakuwa tunatoa sadaka kwa sababu ya furaha.
Kona tendoni. Ama kinamana yuna sadaka ko ngarakweki.
Tutoe kwa haraka, tuachie boma hii.
Kinamda aret agenge.
Mimi siendi na sadaka yoyote.
Tuguk tugul.
Nasikia iko wahubiri wanaendanga na pesa ya matanga.
Mito makorubu matanga.
Matanga itakufuata. Bwana wetu asifiwe sana.
Kikata Kristo.
Amen. Leteni, leta leso hapa.
Leteni hizo vikapu.
Peleka leso nyingine hapa, tunamaliza.
Kina mama kuja na leso hapa mara moja,
Alafu tutaongoja viongozi. Leta leso haraka. Haraka.
haraka haraka, tuko kwa wakati.
Glory, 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 glory.
Tusimame wakati wimbo huo unapoendelea.
Hakika Bwana amerudi.
Haraka tafadhali, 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 tujigawe huku na huku.
Bwana anarudi. Hakika. Leta ngine hapa, leta ngine hapa.
Nyingine upande huu.
Baba zetu wale mitume.
Toa kabisa yote kwa ajili ya jamii hii.
Jamani, tuache pesa ya mafuta kwa boma hii. Tuache pesa ya mafuta kwa boma hii. Haleluya.
Jinsi ilivyo desturi yetu, tunakuja hapo tulichezea Mungu zetu wale mitume,
Haleluya. Tuache mafuta kwa boma hii jamani.
mwendo mwendo ile nifike, mwendo mwendo ile nifike, mwendo mwendo ile nifike,
Haleluya. Haleluya. Mwendo, mwendo, tukaze mwendo. Nataka nikaze mwendo niingie kesho. Nafuata katiba. Nikawaone waliotangulia.
watu wa Kristo wa Bwana, mwendo ile nifike,
Haleluya. Mwendo, mwendo, oh, elelelefe. Mwendo, mwendo, elelele. Jamani, tuacheni mafuta taa. Tuache mafuta taa kwa hii boma. Mafuta taa. Mafuta taa, wageni bado wanakuja hapa.
Twende
Haleluya. Glory.
Tunatoa safari moja, hatuna muda mwingine.
Thank you, Jesus. Asante. Hallelujah.
Tunakuja kufariji boma hili. Mungu anatazama mfukoni mwako una nini?
Hallelujah. Asante. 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 Jepto tun kikebai.
Yote
Aibu.
wakati yote.
Kesirchi sasa king'alal chito biik.
Kamache akochi chief kupreside
Le nyoto kuro bichu.
Sawa sawa.
Tunaharibu.
Akochi steering committee.
Steering committee.
Acha.
Taka moja Kasongo nyoto.
Sawa.
Hallelujah. Kata kata tu.
Memaliza.
Kwisha.
Tunaweza weka pamoja.
Ah. Ani kakitalait obi. Omoche osirchi ng'alek.
Asante sana, asante sana. Wakati pasta anapoenda kuketi, nauliza steering committee chairman, tafadhali kwa dakika moja. Dakika moja, karibu. Karibu sana.
Oh, araba.
You can
Kakitalait obi.
You can take over.
Kakuskusit oh. Amoche kala keserchi. Araba. Kakitalait meret obi. Amoche kala bichu chak laban kala. Ketukyin ngirek.
Haya, haya. Bas, DJ, DJ, DJ. Basi kipindi hicho cha kanisa kimefika pale na tunataka tumalizie sehemu ambayo ilisalia na ni sehemu ndogo. Tunasema asante mheshimiwa kufika hapa. Tukikuona tunaona bunge letu lote liko hapa. Kuna mwenye alikuwa anauliza na kofia yake imeenda wapi? Nikaambia ameshikia kando hivi. Kumbe mheshimiwa, wanapokuona bungeni kuna kofia, hiyo ndio identification yako. Welcome. So nachukua fursa hii kukaribisha mwenyekiti wa ukoo yetu ambaye alikuwa anangojea nafasi hii, na kipindi ambacho kinafuata ni cha ufupi ufupi ili tupate nafasi ya kualika mheshimiwa.
Basi kanisa la mama yetu,
12.
familia kwa jumla, baba wetu Bishop ambaye
Makindos ngine ng'weny kekas ng'olyondit ng'oine.
najua 2027 tutakupatia kitu.
Oberber konyoto.
Waheshimiwa ambaye wako hapa, Mheshimiwa Nyungu, Mheshimiwa Mungai na wengine, wanasiasa ambaye wako hapa, pastors ambaye wako hapa, jamii chobo Kapsigun, Kapchesakwo, kakebire Kapchesakwo sone, na wale marafiki wetu ambayo wametoka Narok, Kajiado, kote katika jamhuri yetu ya Kenya. Administration.